Kwa majina naitwa Abbas Kotema, afisa leseni mwandamizi kutoka BRELA. BRELA ni wakala wa usajili wa biashara na leseni, kirefu chake. BRELA tumekuja katika maonyesho haya ya Temeke One Stop Jawabu ili kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto mbalimbali ambazo wanazipata wananchi katika kujisajili biashara zao, kusajili makampuni, lakini kuhuisha kampuni zao. BRELA tumeona kwamba hii ni fursa kubwa sana kuhakikisha kwamba tunapata nafasi hii ili kuweza kuwaelezea wananchi kazi zinazofanywa na BRELA. BRELA inafanya kazi zifuatazo. Moja ni kuandikisha majina ya biashara. Majina ya biashara. Unakuta watu wengi sana wanafanya biashara zao huku wameandika majina ya biashara kinyume na sheria, unakuta hajasajiliwa. Kwa kufanya biashara huku ukitumia jina ambalo halijasajiliwa ni kinyume na sheria. Kwa hiyo ndugu mwananchi, tunakuomba sana uhakikishe kwamba unasajili au unarasimisha biashara yako. Ukija hapa ili usajili jina la biashara, unatakiwa tu uwe na kitambulisho cha NIDA na unaweza ukalipia tu 20,000 na ukapata cheti hapo hapo. Yaani tunakuandikisha hapa na mwisho wa siku unapata cheti hapa hapa. BRELA inasajili hataza. Hataza ni gunduzi. Mtu anaweza kugundua kitu chake ambacho anaona kabisa kina soko, anaweza kupata faida sokoni. Kwa sisi katika kulinda ile hakimiliki au ugunduzi wake tunamsajilia, anapata cheti cha hataza. Kwa hiyo tunasajili gunduzi. Kwa hiyo njoo hapa tukuelimishe jinsi gani unaweza kusajili hataza yako. Lakini pia BRELA inasajili viwanda vidogo na vikubwa. Kama mnavyojua kwamba vile vile kama mnavyojua kwamba serikali ya awamu ya tano chini ya Rais John Pombe Magufuli imejipambanua kuwa nchi yetu iwe ni nchi ya viwanda. Kwa hiyo BRELA sisi tuko katika kuhakikisha kwamba tuna support, tunatoa huduma kuhakikisha kwamba wanasajili viwanda vidogo na vikubwa. Kwa hiyo kama mna kiwanda chenu kidogo, njoni msajili BRELA. Kama mna kiwanda kikubwa, njoo msajili BRELA ili uweze kufanya biashara zako kwa njia ambayo ni halali kabisa. Wengi wanasajili majina ya biashara, wanarasimisha biashara zao, wachache wanahuisha biashara zao. Kwa sababu jina la biashara kusajili ni 20,000, lakini ile service maintenance fee ya kila mwezi, ya kila mwaka ni 5,000, na kampuni unatakiwa kufile annual return kila mwaka ni 22,000 kila mwaka, na ukichelewa kuna fine ya 5%. Kwa hiyo ni nafasi nzuri ya wewe kuja kuelewa kwamba, kwa sababu unakuta kuna watu wamesajili makampuni miaka 6, 7, 10 iliyopita, lakini hawajahuisha taarifa za kampuni zao. Kwa hiyo ni vizuri wakaja hapa wakahuisha taarifa za makampuni, wakahuisha taarifa za majina ya biashara. Ni nafasi nzuri kwa wao kuja kufanya hivyo.
Inaitwa One Stop Center Jawabu, kwamba Manispaa ya Temeke imesogeza huduma mlangoni mwa wananchi. Kwa hiyo nimekuja ili kwa ajili kujionea mwenyewe, sio kuhadisiwa mambo yanafanyika katika viwanja vya Mwembe Yanga.
Wewe umefuata nini hapa kwenye banda la
Hapa kwenye nilikuwa nina sintofahamu kuhusu kuanzisha kusajili majina ya biashara, lakini vile vile kuanzisha kampuni. Basi nikaona kwanza nijongee, nimekuja hapa nimepata huduma safi, yani kwa 95% nimeshatekeleza kusajili jina langu la biashara. Nimepata huduma nzuri, nimeanza kwa kuwa nina vitambulisho vya mpiga kura, lakini na nimefuata maelekezo yote. Nashukuru sana kwa hii huduma hii. Mungu awabariki sana walioanzisha wazo la kuleta One Stop Jawabu, kwa sababu wananchi tunajivunia kupata huduma za serikali kwa njia rahisi lakini nyepesi.